Alo, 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 hili darasa linaingia kweli kwenye ufahamu? Natengeneza maaskari wa Mungu wanaojua unaposema natuma silaha ujue unatuma wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuzimu ya pili, Wayunani wao waliita Tartarus, na kwa lugha ya wao kule kuzimu wanaita Hadatarataros. Wayunani wakaita Tantarusi, wao wenyewe wanaoishi huko wakaita Hadatarataros, Hada ambayo ina tafsiri ile ile hieda, ambayo ni nguvu ya ufu. Hadatarataros ni kwa lugha ya kishetani, ila Wayunani wao wakaita Tartarus. Sasa hii Tartarus ndiyo gereza ambalo sasa linahifadhi wafu wote katika dhambi. Yaani hilo huwezi kukuta gorofa, hilo huwezi kukuta sisi tulikula nyama, hilo huwezi kukuta siku na nini, yaani hilo ni moto masaa 24. Yaani huko kuna vilio vya kusaga na meno huko, yaani mtu ndo akiingia habanduki. Yaani ukimsikia mtu anakuambia nilikufa mimi nikaingia kule kwenye moto nikateseka, halafu nikatoka, mwongo. Huko anayeenda ni aliyepelekwa na Mungu kuonyeshwa maono kwamba angalia huko mtu aliyekufa. Nisikilize vizuri, mtu aliyekufa kifo halisi cha Mungu ndio huingia huko, iwe hajaokoka lakini amekufa kwamba alipewa aishi miaka 50 duniani, ameimaliza, amekufa kwenye dhambi, ndio anaenda huko. Huyo hata uite njoo harudi, uombe afufuke, nenda kaburini harudi, saa ya hukumu imefika. Hao wanaorudi ambao unasikia Gwajima amerudisha Msukule, wamerudi mia ngapi? Wako kwenye hili eneo, ni watumwa wanaomtumikia shetani, wako kwenye hilo eneo, sio ole, wako kwenye hilo eneo. Yaani hao ni wanaishi kabisa, wanaishi kule, wanafanya kazi kabisa, wanapewa maelekezo, watakuja duniani, watatekeleza baadhi ya vitu, wako hapo eneo hilo, wanaweza wakatolewa, ambao ndio utawakuta wakina Kanumba, wakina Shalo milionea, kama miaka yao ya kuishi duniani bado hawajaimaliza, bado wapo mpaka sasa, kwa sababu akifa leo na Mungu alikusudia afya miaka 5 baadaye, ile miaka 5 anaenda kuimalizia kwenye ile eneo sio le, anakuwa anatumikia maelekezo anapewa kwamba beba hivi, fanya hivi, peleka duniani hivi, kafanya watu wawe wazinzi. Anakuja duniani kama liroho linalo operate linalotenda kazi ambayo anaweza kaingia ndani ya mshirika mmoja hapo akaanza kumsumbua mchungaji. Mchungaji anajua anaongea na mshirika, lakini ndani anaongea na Kanumba. Ndio anaingia kwenye vikosi vya majeshi ya kuzimu. Sasa kama watu mabraka papo ni watu waliokufa, vifo sio vya Mungu, ni majeshi ya kishetani, ni binadamu kabisa 100%, lakini walikuwa wakimtumikia ibilisi duniani, wana mali za kishetani. Sasa ibilisi akawaua kabla ya wakati wao, huku mkazika magogo, lakini wao wamehamishwa kule. Sasa kule wanatumikia kazi ya giza, wakiwa huko wanapandishwa duniani, wakija kiroho, wakitumia elimu ya fluking, kimya ya nafsi. Ananyamazisha nafsi ya huyu mtoto, halafu anaingia ndani yake, anamtumia huyu. Wewe ukimwangalia unamwona Daniel, lakini anavyofanya sasa kufanya Daniel. Hivi ni kweli ni wewe ndo wakufanya hichi? Hey, saa hiyo sio yeye. Huyu mchungaji mbona anaongea anajifanya kama ni Mungu, ni Mungu saa hiyo sio yeye. Ndio maana akishuka madhabahuni unaongea naye mpaka unashangaa. Mbona pale alikuwa mkali sana, alafu sasa hivi mbona hana shida? Ulikuwa unaongea na kitu kingine. Akisema Baba, katika jina la Yesu, sema na mtoto wako sasa, huyu hapa, niko mahali hapa, nipe cha kusema, mko wawili. Anapotea yeye, anaingia Mungu. Akimaliza kazi, ule uungu unanyamaza, ubinadamu sasa unarudi, ndio utasikia niletee maji ya kunywa, lakini alipokuwa madhabahuni haombi maji. Akianza kuhubiri, hata hubiri masaa 8 huoni akitoka anaenda chooni, lakini wewe uliyekaa unaenda. Kwa nini? Mwili ushanyamazishwa, kila kitu kimeshakufa. Mpaka akimaliza ile kazi, mwili unarudi sasa kwenye hali yake, anajirudi kwenye mfumo wa kibinadamu. Sasa na hao akishatimiza misheni yao, anajivua, anarudi kwenye kitengo chake kule, mkuu, nimetimiza kazi. Daniel ndo anashtuka, Mama nisamee, mimi sitarudia tena hichi kitu, mimi sitafanya mama. Analia kabisa. Sasa kama mtoto anaogopa kutandikwa, mbona alifanya? Alishikwa wa kishetani, lakini binadamu unayemuona ni kweli kabisa, nje mtu ndani sio. Sijui kama mnaelewa. Sasa hii Hada Tartarus au Tantarus, hili sasa ndiyo gereza sasa lenye yale malango uliokuwa mnamsikia Hassan Adam Mbaya anaeleza kwamba alitembelea vyumba 300 na ngapi? Vyumba 351 vya kuzimu ambako ni mahali pa mateso. Sasa hiyo sio kuzimu ya kwanza, ni eneo hili linaitwa Hada Tartarus ambako mchawi haingii humo, haruhusiwi. Alo, unisikilize, mchawi haruhusiwi kuingia huko, ila wako wachache walioteuliwa kwenye viwango vikubwa vya kishetani, wao huonyeshwa kwa rada. Bwana Yesu asifiwe. Analetewa kama ni TV, angalia. Lengo ni nini? Tunataka wanadamu wateseke kama hivi, kwa watese wanadamu, ila kule hakuna anayeingia aliye hai isipokuwa amechukuliwa na Mungu, anapelekwa kuonyeshwa kama Adam, kama wengine waliopelekwa na Mungu, anaonyeshwa, ila mwenyewe hawezi ingia, wala shetani haruhusu mchawi aingie humo, kwa kuwa anajua ukiyaona yote, ukiingia duniani tu utatubu dhambi, mateso yaliyoko kule. Munisikilize, mnaong'ang'ania maisha ya dhambi, mnaong'ang'ania fahari ya dunia, ni shetani ameweka pazia watu wasijue nini kitakachowapata wanadamu. Na ubiri dhambi unakasirika, huelewi na kuponya nafsi na kusaidia. Sasa huko ndio ni mateso, fulu mateso, hakuna kupumzika huko. Huko huwezi omba maji ukapata maji huko, huwezi omba maji ukapata maji. Hiyo sasa ndio ile kuzimu ya Lazaro kwenye Biblia ina moto. Wengine wanasema kuzimu haina moto. Jamani, kuzimu ina moto, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo haya mashetani yameweka pasiwe na moto, ila kuna fukuto la joto kali misiri ya moto. Baadhi ya maeneo ambayo ni machache nayo pia, kwa kuwa liko chini ya mamlaka yao, maamuzi ni ya kwao, na mashetani humo yamo, yanacheza yanazunguka yenyewe, hayaungui na moto, hayaungui. Kwa nini? Yameuunda wenyewe, hayaungui. Moto utakaowateketeza ni ule wa jehanamu. Haya makelele tunasema fire, wanaungua, huo ndio wa kwao. Mimi nasema fire huungui wewe, lakini anapiga kelele yenyewe. Sasa kule na yenyewe hivyo hivyo, unaungua wewe, yenyewe haiungui, unapiga kelele wewe, yenyewe anachekelea. Huku tunayapiga fire, anapiga kelele yenyewe, wewe upo. Amen. Tunaelewana vizuri sasa, watu wa Bwana, tunaenda pamoja. Sasa hii ruka mwenye Biblia, changamka haraka, kimbia, usiandike wewe mwenye Biblia, fungua Biblia haraka haraka. 16:19 nisomee hapo. 16:19 kitabu cha Luka, nisome andiko hapo. 16:19 kitabu cha Luka. Akasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa ni tajiri huyu,
Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
alikuwa amevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, alikula kwa anasa au kwa lugha nyepesi, kwa dhambi, alizini sana, aliishi maisha machafu, lakini tajiri huyo.
na kitani safi, akula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja
Maskini mmoja Lazaro, ehe, alichukuliwa kawekwa kwenye mlango.
jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
Yeye alikuwa na vidonda, lakini alimcha Mungu.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Alitamani kula kwa makombo, kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka kwenye meza ya tajiri, lakini hakumwacha Mungu.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Mbwa wakaja wakamlamba vidonda na kuangalia wewe ambaye ni mzima, una sababu, unajua mimi mchungaji niko bize sana na majukumu. Yuko huyu tamani kushibishwa kwa makombo, alikuwa na nguo nzuri, lakini pamoja na aliyofikiria na vidonda mpaka mbwa wanakuja kumlamba, bado hajamwacha Mungu. Wewe njaa ya siku moja kanisani siendi. Nakwambia saa ya hukumu, saa ya hukumu, saa ya hukumu.
Saa ya hukumu, unaposikia Biblia inasema kutakuwa na aibu kubwa, saa ya hukumu. Kwa kuwa nini? Utajitetea. Unajua Mungu, mimi nilikuwa maskini sana. Lazaro, nyanyuka njoo hapa. Yaani kila sample zipo. Unajua mchungaji, mimi nilishawishiwa sana na wanawake, nilishawishiwa na wanaume, walikuwa wanakuja wananitongoza tongoza, ndio nikavutwa nikaingia kwenye zinaa. Yusufu, nyanyuka njoo hapa. Wewe ulishikwa na shati, ulifanyaje? Niliacha shati. Wewe rudi kule. Unajua Mungu, mimi nilikuwa na windwa nife, ndio maana nikaamua kuacha Injili. Stefano, Elia, nyanyuka hapa. Stefano, ulikufaje? Nilikufa kwa kupigwa na mawe. Uliacha Injili? Hapana. Elia vipi? Nilikuwa nakimbizwa, natafutwa ni uwawe. Uliacha kazi yangu? Hapana. Unajua mimi Mungu sikuwa na mahali pa kuishi, mimi sikuwa na mahali pa kulala kabisa. Sasa ningekutumikiaje na wakati sina mahali pa kuishi wala sina mahali pa kula? Bwana Yesu asifiwe. Atainuliwa Yakobo, simama. Wakati unakimbizwa na Esau ulikuwa wapi? Nilikimbilia misuni. Ulilala wapi? Kwenye misitu. Ulikula chakula cha nani? Hamna. Elia, chakula ulikuwa unalishwa na nani? Mungu ulikuwa unatuma kunguru. Je, ulishindwa kunitumikia na wewe nikakuagizia kunguru? Hamna. Una sababu ya msingi, naenda kateseke huko. Hautajitetea kwa chochote. Wewe sema leo na kuhakikishia hautajitetea kwa chochote. Mimi Mungu, kwa sababu nilikuwa mjamzito na mimba, kwa nilishindwa kwa kuwa mimba ilikuwa inanisumbua. Hana, nyanyuka. Hana atanyanyuka. Hana vipi? Uliacha kumtumikia Mungu ulipobeba mimba? Ha, Mungu niendelea kukutumikia. Rebeka, we Rebeka mke wa Isaka, nyanyuka hapo. Mimba ilikuwa inakusumbua, ilikuwa haikusumbui? Mungu ilikuwa inanisumbua mpaka nikaenda kuuliza kwa manabii. Maana yake alikuwa anaenda kwa nani huyo? Kwa Mungu. We mimba ilipokusumbua ulifanyaje? Nililala ndani. Halo, kila sampo ipo ambayo hutajitetea mbele za Mungu ukapata maana ya kitu chochote. Mimi bosi wangu alinilazimisha, sasa sikuwa na namna, kwa kuwa ni bosi ikanilazimisha kufanya. Ambia Yusufu naye alilazimishwa. Yusufu ulifanya? Hapana. Mimi Mungu nilitishiwa kuuawa. Danieli simama, Abednego simama, Meshaki simama, Shadraki simama. Nyie mlitupwa wapi? Kwenye tundu la moto. Mliacha Injili? Hapana. Danieli ulitupwa wapi? Kwenye tundu la simba. Mliacha kazi yangu? Hapana. Na wewe ilikupasa uifanye kazi yangu hata kufa. Ndio maana sikufundishi injili ya kukutengeneza kukujionea onea huruma. Kama unataka kukimbilia makanisa ambao wachungaji watakuonea onea huruma, wapo wachungaji wa kukuonea onea huruma, wapo. Bwana, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa mwanangu, pole. Sawa, ukaa nyumbani hata siku 7 tu, Mungu mwenyewe anaona, Mungu mwenyewe anaona. Aliyekwambia Mungu kipofu nani? Lakini ana neno moja, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ndio maana wakati wa njaa nilimtukuza Bwana, wakati wa kuwa uchi sina mavazi mazuri nalimuinua Bwana, wakati nafukuzwa kodi nalimuinua Bwana. Leo na mahali pa kuishi, ninakula na bado namuinua Bwana. Kwa nyakati zote Paulo anasema nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Njaa, uchi, upanga? Hamna. Endelea kusoma, kimbia kimbia chap.
Ikawa yule maskini alikufa,
Maskini yeye akafa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Tajiri naye akafa, mwenye dhambi, akazikwa.
akazikwa.
Yeye haisemi alichukuliwa na nani, alivyokufa akazikwa tu, alivyozikwa tu mba.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake,
Huyu mwingine akachukuliwa akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu, huyu mwingine ameshuka, afu Biblia inatupa taarifa kwamba kule kuzimu, maana yake alidondokea wapi? Kule kuzimu. Katokea nini kuzimu? Yenyewe nayoeleza ndio hii sasa, hada Tartarus au Tantaros.
alipokuwa katika mateso,
Alipokuwa katika hali ya mateso akaangalia akamwona Ibrahimu kwa mbali.
akamuona Ibrahimu kwa mbali.
Sio Ibrahimu yuko kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo niliwafundisha nikasema kuzimu kwenye ulimwengu wa roho kuna maeneo makuu matano, si ndio?
Leo unaielezea makuu matano kwenye ulimwengu wa roho nayaacha. Sitaki kuchanganya paradiso kwa kuwa nitakuua.